Wewe ulioniulia mwanangu, kumbe ni wewe ulisababisha ajali ya mume wangu. Kumbe ni wewe ulionifanyia nipitie mateso na shida nyingi kwenye maisha yangu.
Yaani ilinichukua muda sana nikifikiri jinsi ya kukwambia jambo hili.
Imekuwa surprise kwangu ujue.
Ila namshukuru Mungu ameniwezesha leo nimeweza kukwambia na umejua kila kitu.
Nashukuru. Yaani yote kwa yote nashukuru sana. Sana. Samahani pia.
Usijali.
Samahani sana.
Usijali.
Ila usingekufa. Usingekufa kwa sababu ni dawa, ni vidonge tu ambavyo nilienda kununua duka la madawa, havikuui, ila vinakuvuruga vuruga tu tumboni. Ila usingekufa. Nilikuwa natamani ufeel kitu ambacho nahisi. Yaani usingefikia hiyo hatua ya kuhisi ninachokihisi mimi kwa kumpoteza mtoto, lakini nilikuwa natamani upitie maumivu. Yaani maumivu ambayo labda hata robo ya maumivu nayopitia mimi ningeyafikia. Kwa hiyo nilikuwa natamani kitu kama hicho. Kwa kuwa sio wewe, samahani sana sana. Na nashukuru pia kwa kunilinda.
Nakuelewa.
Nashukuru sana. Lakini yote kwa yote, nimefikiria sana, nimeona haya maisha ni ya watu, unajua eh?
Ya, ni ya watu.
Kwa hiyo nimeona twende tukatafute maisha yetu.
Ni ya watu, lakini tunaenda wapi?
Tunaenda kwanza kutafuta maisha. Yaani inamaanisha tukatafute kazi ambayo itatufanya tupate hela, tu survive. Tutengeneze kesho yetu. Hapa tupo kwa watu. Chochote kikitokea au tukimkwaza kwa kitu chochote, anaweza akatufanya kitu chochote au akatufukuza tu ghafla, ikawa hatuna pa kwenda. Unaelewa? Kwa hiyo tukitafuta cha kwetu kwa jasho, tutaiona kesho yetu kwenye kupambania cha kwetu kuliko kukaa tu hapa hivi.
Vizuri.
Kuna mtu nimemuomba atuangalizie kazi ambayo tunaenda kufanya ni kazi za ndani.
Kazi za ndani? Peju. Unachanganyikiwa? Wewe. Kazi za ndani? Peju. Unachanganyikiwa?
Kwa nini?
Yaani sisi wa kufanya kazi za ndani
hatuwezi?
Ha, hapana. Hii haijakaa sawa. Sisi. Hivi unavyohisi kuna watu wanaweza kutukubali?
Iko hivi. Watu wanaotaka wafanyakazi ni wengi. Yaani hapa mjini waliokuwa na shida ya wafanyakazi wa ndani ni wengi. Kazi ambayo tunaweza kufanya kwa haraka haraka, kirahisi zaidi ni kazi za ndani.
Sijakuelewa ni kazi za ndani?
Ndiyo.
Tumekosa kazi.
Mrasa, tunaweza. Ile kazi sio kama kazi ya baa, sijui utashikwa shikwa, sio kama kazi zingine ambazo zinatuhitaji vyeti. Ile ni kazi tu ambayo sisi tunajitoa, tunafanya, tunamaliza. Na ni tunafanya kwa mahesabu. Sijui unanielewa?
Yaani hapo kwenye kazi za ndani ndipo unaponichanganya.
Kazi za ndani. Sisi, nani atatukubali sisi?
Kuhusu nani atatukubali, hiyo ndo shaka. Kuna mtu mimi nishampa kazi atutafutie kazi kwenye nyumba kubwa, yani kwenye nyumba ambayo inahitaji watu wawili, sio mmoja. Watu wawili, ili wote tuende sehemu moja. Umenielewa? Kwa kuhusu wapi tunaenda kufanya kazi, hilo ndo shaka.
Ah, ila umeenda mbali. Kazi za ndani.
Lakini pale tunaenda kufanya kazi atui Mrasa na Pejo. Yaani atui sisi. Tunakuwa Mrasa na Pejo lakini sio hawa. Sijui unanielewa
Sijakuelewa.
au hujanielewa? Namaanisha kwamba tunaenda kuwa wafanyakazi wa ndani. Tukiwa hivi tulivyo, hamna mtu ambaye anaweza kutupokea sisi kuwa wafanyakazi wake. Ila hatui Pejo na Mrasa. Majina ni yetu, ila tunakuwa watu wengine. Hatuvai hivi. Tunavaa yale manguo ya watu wa kijijini, sijui unayajua.
Kwa kweli.
Mimi nitajifanya Mmakonde.
Wewe Kimakonde unajijua?
Nitajua tu bana. Wewe utajifanya nani?
Mimi nani tena zaidi ya Mchaga?
Utakuwa Mchaga. Kwa hiyo tukienda pale mimi naongea lafudhi ya Kimakonde, unaongea lafudhi ya Kichaga. As tumekutana tu mjini ndio tumeingia wote kuomba kazi. Tumepelekwa na nani? Agent mmoja ila hatujuani.
Nimeipenda hiyo.
Na tunaenda kufanya kazi kwa malengo. Kumbe ni wewe mama yangu niliyekuthamini, nikakupenda, nikakufanya wewe kuwa mama yangu badala yake. Kumbe ni wewe ulioniulia mwanangu. Kumbe ni wewe ulisababisha ajali ya mume wangu. Kumbe ni wewe ulionifanyia nipitie mateso na shida nyingi kwenye maisha yangu. Kumbe chanzo ni wewe. Kwa nini? Nimekukosea wapi? Shida yako kubwa kwangu ni nini? Kwa nini ukawa wewe na ukaja kwenye maisha yangu? Kwa nini nilikuja kuishi kwako? Wewe mama ni nyoka, shetani wa mguu mmoja, na kuchukia kuliko kitu chochote duniani. Naweza hata kukula ukiwa mbichi. Siogopi wewe ni mwanga, wala kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kunifanya. Siogopi. Niko tayari kufa nikaifuata familia yangu kama mama yangu, baba yangu, mume wangu na mwanangu wote wametangulia. Sina cha kupoteza. Umewahi kufikiria walau kidogo tu, kidogo tu, ukahisi kama labda mimi ni mwanao? Kwa mapenzi na hisia ambazo nakuonyesha mama yangu, kukuheshimu kama mama, umewahi kufikiria hata walau labda mimi ni mtoto wa mwanao? Niko tayari kukuua. Kufa wewe mama, nakuchukia.
Halo.
Oi. Inakuwaje?
Freshi.
Unyama eh?
Sho.
Sasa
Nani?
ni Frank hapa.
Ah, G.
Niambie.
Freshi, niambie.
Sasa nilikwambia nitajifikiria. Sasa njoo uchukue.
Ah, poa, haina noma.
Lakini sasa kwa makini, kwa makini, tunajua.
Haina shida, usijali.
Basi sawa.
Asante.
Pamoja, pamoja.
Aya.
Vipi?
Poa.
Kuna nini?
Ah, hamna.
Nimesikia kama umeshtuka.
Si hiyo, achana nayo. Kuna mtu alikuwa amenipigia hapo kuhusu kushtuka. Naona mama yako anafanya mambo
tena.
Nimeota ndoto, yaani naona mandoto ndoto tena yanataka kuanza kunijia. Nimeota ndoto mbaya mbaya sana mchana huu.
Sasa kabla hatujahama, nilikuwa na jambo nataka nikushirikishe. Kuna jambo nilikuwa nimefikiria, nikaona nikwambie, kama sijui utachukuliaje, ila kuna mtaalamu namfahamu, nimeelekezwa kwake, ambaye anaweza akatusaidia mimi na wewe, kama wewe unavyoota hizo ndoto sasa hivi, na mimi anisaidie nisiwe naona tena mauzauza, na atusaidie, atulinde, tuepukane na huyu mama. Sijui unafikiriaje?
Wewe unamwamini?
Nimeelekezwa.
Yaani kutokana na mambo ambayo yamenikuta niliyoyapitia, najikuta nashindwa kumwamini mtu yoyote kwa kweli. Lakini kama unamwamini sawa, twende. Lakini kabla ya kwenda na kabla ya yote, tumtangulize Mungu kwanza.
Kweli?
Mimi naamini msaada wetu upo kwa Mungu. Ukiachana na wewe kunilinda na yote yaliyotokea, lakini Mungu akupanga. Kwa tumtangulize Mungu, twende tukamsikilize anasemaje, alafu tukaanze mambo mengine.
Sawa.
Sawa. Lakini nilikuwa nimewaza, natamani nikamchukue Mbeuza kwa yule bibi, kwa yule mama, nikamtoe kabisa.
Yeah, itakuwa vizuri sana.
Maana ninaogopa sio damu yake ile, ana uwezo wa kumfanya chochote muda wowote, na mtoto mwenyewe yule naye hana hata watu, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kumtafuta.
Inabidi yule binti tumchukue tukae naye.
Kwa hiyo nilikuwa natamani nikamchukue, ila hatutaondoka naye, hatutaenda wote huko tunakwenda. Nilikuwa nataka nimuombe wifi abaki naye hapa.
Hata hiyo itakuwa nzuri, sababu atakuwa anamsaidia.
Yeah. Akibaki hapa, hata kama ikitokea dada yake amerudi, inakuwa urahisi hata kuja kumchukua.
Sawa, umefikiri vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikamchukue Mbeuza, yaani naona ni bora zaidi nikamchukua.
Haya, poa.
Ngoja mimi nikuache dakika chache tu.
Ah, Pejo. Niambie.
Fresh.
Look nice.
Asante.
Ah, leo nimekuja kivingine. Usimuona nimekuja sina makasiriko, hata wewe mwenyewe unavyoonekana una makasiriko. Na lile wazo nilokuwa nakwambia nimelifikiria kwa sababu ya mwanangu Kai. The way jinsi tunavyobondi. Kwa hiyo nimekuja leo kukukabidhi ile swala.
Oh. Hii wewe ishi nayo tu. Kirosa.
Kai nayo? Kwa nini?
Hamna.
Wewe mjao kweli? Kumbe ulikuwa unanichora sio?
Hapana. Nimebadilisha tu maamuzi.
Kwa nini?
Wewe ulinikatalia. Ila sijamaanisha nimebadilisha maamuzi kwa sababu ulinikatalia. Hapana. Ila nilibadilisha maamuzi nikaona nisitoe nafsi ya watu.
Na ndio maana hata siku ya kwanza ile jinsi ulivyokuja ulikuja na hasira mengi. Nikajua tu kuna tukio kubwa unaenda kulifanya.
Kwa nimefikiria mara mbili na nikaona sio busara pia kudhulumu nafsi ya mtu.
Ila kwa sababu umegundua nini unachotaka kufanya, basi sawa. Fresh.
Haina shida, hata hivyo pia nimekutoa kwenye msala, si unajua?
Nilihisi hivyo, nilihisi hivyo, nilihisi hivyo.
Labda ningekupa changamoto kubwa sana, si unajua?
Yeah.
Lakini haina noma. Sema nini? Nikikuhitaji kwenye shida nyingine usinikatalie.
Kama hii tena?
Simaanishi gani?
Ah, okay.
Yeah. Kwenye mishe zingine tu yani, labda tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kikatusaidia wenyewe.
Basi fresh. Nisikilize Pejo. Unapofanya kitu inabidi ufikiri mara mbili. Hasira ni mgeni wa mara moja tu, lakini amani inadumu milele. Kwa hiyo ulipofikiria basi sahihi.
Mimi nashukuru.
Pamoja.
Nashukuru sana. Ila usijisikie vibaya.
Hamna noma. Usikonde, usikonde, usikonde.
Yeah, kwa kuwa nilikufuata tukaongea live, ukanikatalia live na mimi nikasema acha nije nikwambie hichi kitu tukiwa tunaonana face to face.
Unyama. Basi sawa.
Nashukuru.
Pamoja.
Poa.
One love.
Poa.